Kukutana tena asubuhi ya leo. Uhai ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote kingine ambacho umewahi kukisikia, na ukishapewa uhai ndio mtaji pekee ambao unatupa ushindi wa kwenda mbele. Asubuhi ya leo naomba pamoja tuende wimbo wa Yesu kwetu ni rafiki. Namba ngapi? Yesu kwetu ni rafiki, namba 9. Haleluya! Basi tutaimba wimbo huo na tutatafakari, kisha tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Naomba uimbe kwa kumaanisha, imba ukiwa unajitambua, inatoka moyoni, katika jina la Yesu.
Yesu kwetu ni rafiki,
Kwa
kwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia, lakini twajikosea, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu na angesikia.
Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, dua asikia. Unayo tangu, haleluya, wezi kuendelea. Ya watu wangekudharau, wapendao dunia, kwambata mikononi watasikia, kwambata mikononi du atasikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni wimbo ambao natamani siku nzima uendelee kuimba, uendelee kusikiliza, lakini yatosha kwa asubuhi ya leo. Naomba basi twende tukasome moja kwa moja kitabu cha Zaburi, na leo kwa neema ya Mungu tutakuwa tunaenda pamoja katika Zaburi ya 132. Naomba ujue kwamba tunaposoma Zaburi tunakumbuka kitabu cha unabii. Kitabu cha Zaburi kimejaa unabii mwingi sana. Kwa hiyo wanaposema kuhusu mtu fulani, jiweke wewe. Tunapotamka mtu fulani, jitamke wewe, jionyeshe kwamba ni wewe Mungu anasema. Sema, Bwana umkumbuke Sako,
Bwana amkumbuke Jairus,
tabu zake zote alizotaabika.
tabu zake zote alizotaabika.
Ndiye aliyemwapia Bwana, akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo.
Ndiye aliyemwambia Bwana akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo.
Sitaingia hemani mwa Bwana yangu, hemani mwa nyumba yangu,
Sitaingia hemani mwa nyumba yako,
wala sitapanda matandiko ya kitanda changu.
wala sitapanda matandiko ya
Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani.
sitaacha macho yangu kuwa wala kope zangu hata nitakapompatia Bwana na shujaa ya Yakobo maskani.
Tazama, tulisikia habari zake kama katika Efrata, Katika konde la Yearimu tuliona,
Katika konde la elimu tuliona,
na tuingie katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuweka miguu yake.
tuingie katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuweka miguu yake.
E Bwana, uinuke uende kwa raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako.
Ee Bwana, uenende kwa raha, wewe na sanduku la
Makuhani wako wavikwe haki, watauwa wako washangilie
makuhani wataua wako
kwa ajili ya Daudi mtumishi wake.
kwa ajili ya
Usirudishe nyuma uso wa masihi wako.
usirudishe nyuma uso wa masihi wako.
Bwana, umemwapia Sako neno la kweli,
Bwana amemwambia neno la
hatarudi nyuma akalihalifu.
hatarudi nyuma akaliharibu.
Baadhi ya wazao wa mwili wako nitaweka katika kiti chako cha enzi,
Baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti chako cha enzi,
wanao wakiyashika magano yangu na shuhuda nitakazowafundisha.
wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazo.
Watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele.
Nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele.
Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni,
Kwa kuwa Bwana amechagua Sayuni,
ameitamani akae ndani yake.
ametamani akae ndani yake.
Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele,
Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele,
na hapo nitakaa, kwa maana nimepatamani.
hapo nitakaa maana
Hakika nitavibariki vyakula vyake, wahitaji wake nitawashibisha chakula, na makuhani wake nitawavika wokovu, na watauwa wake watashangilia.
hakika nitavibariki wahitaji wake, nitawashibisha, makuhani wake nitawavika na watawa wake watashangilia.
Hapo nitakapomchipusha Daudi pembe
Hapo nitakapomchipushia Daudi pembe
na taa nimemtengenezea masihi wangu.
na taa nimemtengenezea masihi wangu, adui zake nitawavika,
Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji yake itastawi.
bali juu yake taji yake itastawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakutana mambo, naomba tuketi. Mambo matatu makubwa ya kujifunza. La kwanza, Mungu ni Mungu wa nadhiri. Natamani ujue siri ya nadhiri. Ni somo pana sana, tutajifunza siku moja. Kuna watu wachache waliweka nadhiri. Abraham alishaweka nadhiri, Yakobo alishaweka kwa Yakobo, Yakobo alishaweka nadhiri, lakini hata Isaka alishaweka nadhiri. Kama Bwana ukinisaidia katika jambo hili, nikatoka hapa nikarudi katika nafasi hii, nitafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni Mungu wa nadhiri, Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu atutembee naye kama Mungu ambaye ni jumla jumla tu, usiende kwa namna ya dunia. Si tunajifunza Mungu wa Biblia Takatifu. Mungu ni Mungu wa maagano, sio vinginevyo. Na unatakiwa ujue namna ya kuweka agano na Mungu. Cha msingi usije ukakwepa, kwa sababu utakufa, utapata shida. Huwezi kuweka agano na Mungu afu ukashindwa kulitimiza, na Mungu atakutia majaribuni ili aupime moyo wako kwa ajili ya kile unachomwahidi. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja akasema, sitakuwa na mwanaume mpaka nitakapokuja kuolewa, Mungu nisaidie. Mungu akazidisha umri, miaka 40 hajaolewa, 45 hajaolewa, akasahau nadhiri, akaenda kufanya uzinzi, akafa ukimwi, akafa na magonjwa, na mtoto alizaliwa akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoweka nadhiri lazima ujiangalie katika upana wake. Kwa bora umuombe Mungu pia. Anasema hivi, niliambia siku moja na napenda leo nirudie jambo la pili. Kama kweli una kitu kinakuumiza moyoni mwako, ndio maana katika huduma hii napenda sana watu wajue kuandika. Kuandika, unaandika mambo unataka Mungu ayafanye katika mwaka, mambo ambayo unataka Mungu akusaidie katika mwezi na katika muda fulani au miaka mitatu. Wewe mwenyewe utakapoona katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtumishi wa Mungu anasema kitu kimoja, anasema kwamba siwezi kuacha macho yangu yafumbe nikitoa machozi. Maana kwamba utatafuta nguvu ya kuja asubuhi kwenye maombi, utatafuta nguvu ya kuja jioni, utatafuta nguvu ya kuja Jumapili, utatafuta nguvu ya kuja Ijumaa, mpaka uone Mungu ameusimamisha nini Jerusalem, mpaka uone kile unachokiomba kimetokea. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anashindwa kuomba, ujue hana kitu cha maana moyoni cha kuomba. Yaani una mambo ya kishikaji shikaji. Mungu sio mshikaji. Kuna mambo serious kwenye maisha. Lazima uwe na Mungu, useme kwenye hili, hili nalala na Mungu sani moja. Kwenye hili nitalitafuta asubuhi na mchana, nitamtafuta Mungu mpaka limetokea. Na ndicho kilichokuwa katika siri ya mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa kuna mambo unaweka moyoni, unasema katika hili nahitaji kusimama na Mungu, nitalia mchana, nitalia usiku mpaka Bwana ameusimamisha nini? Jerusalem. Sasa Jerusalem yako sio ya kwangu. Jerusalem ya mtu mwingine ziko tofauti, lakini uwe na vitu ambavyo unamuomba Mungu. Nilikuwa nimeongea na napenda kurudia. Kuna mambo nilimwomba Mungu mwaka 2024 na yote kabla ifika mwezi wa 6 akamaliza. Kuna mambo nitaka kuyafanya mwaka kesho, nilishamuomba Mungu, nimeanza kuyafanya leo. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naandika. Kama uandiki huwezi kujua Mungu anafanya au hafanyi.
Utabaki tu uko vile vile, unadhani kwamba mambo yanakwenda kama usiku na mchana kama ndege wa angani. Sio kweli. Mungu ni Mungu wa maagano, na ukisimama na Mungu kwa uaminifu, Mungu ni mwaminifu, hageuki. Kwa hiyo ninatamani tubebe hicho kitu ndani ya moyo wako. Usikubali usiku ukalala, usikubali ukala chakula mpaka muona Bwana amesimamisha jambo lako kwa utukufu. Haleluya. Jambo la pili, tunaona wazi kwamba kukaa nyumbani mwa Bwana ni jambo la msingi. Anasisitiza mstari ambao amesema vizuri zaidi mtumishi wa Mungu Daudi kwamba jambo moja nimetaka kwa Bwana, kwamba nifanye nini? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za nini? Maisha yangu. Kuamua kuja asubuhi ni kukaa nyumbani mwa Bwana, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari wapi? Hekaluni mwake. Ndio ambao ni hamu yako kubwa. La mwisho ambao ni mstari ule wa mwisho, wapendwa, whether unataka utaki, maadui wapo. Waweza kuwa mtu mwema, waweza kuwa mtu mzuri, unakaa na watu vizuri, watakuchukia tu, ili Mungu adhihirike kwao, kwa sababu miungu iliyoko kwa watu na miungu iliyoko ni tofauti. Ya kupasa wapende, uishi nao kama mtu ambaye ni mjanja, kama msafiri. Jana nimepata message moja kwa mtu mmoja, nimwambia angalia wanadamu, usimwamini mwanadamu yoyote chini ya jua, mwamini Mungu. Your story, yani mtu akupiga naye story awe ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo utalia kilio cha mamba. Akadharau, akakutana na watu wakawa wanaomba pamoja, kumbe anapoomba pamoja tena kazini wanasali pamoja, jioni anaenda kumng'onga kwa bosi wake, akamjua siri zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ameumbwa na wivu. Kwa hiyo usije ukajaribu kumwamini Yesu, tembea na Mungu, sio na rafiki ambaye unasema unamwamini. Ishi kama spy, ila wapende watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kuna aibu, kuna maadui, na maadui wanapenda uaibike ili wao wafurahi. Kwa hiyo na wewe amua kwamba Mungu nisaidie, naomba unisaidie maadui zangu wakavikwe aibu, sio mimi nivikwe aibu. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo hayo manne ambayo ni msingi mkubwa wa imani na tumaini letu. Na naomba asubuhi ya leo tunapoenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada leo, inuka twende tukamwambie Baba asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya wema. Asante kutupa kibali kuwemo nyumbani mwako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Unabaki kuwa Mungu na utazidi kuwa Mungu na utaendelea kuwa Mungu. Inua sauti yako twende mbele za Bwana kwa neno la shukrani la asubuhi katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana ni mwaminifu, Mungu anaweza. Baba, tunakushukuru.
Yesu Kristo, ajabu sana tena mfalme wa amani, sababu ya kukushukuru na kuinua jina lako.
Baba, tunakutukuza. Baba, tunasema asante. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa kibali cha kuwemo nyumbani mwako.
Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo zimekuwa nyingi kila itwayo leo.
Asante kwa ajili ya rehema zako.
Asante kwa uaminifu wako mfalme wa amani.
Asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana.
Ni neema yako Baba.
Tazama, ni katika uaminifu wako na fadhili zako ndio maana tuko hai leo. Tazama, ni katika uwezo na nguvu zako ndio maana Baba leo tunaweza kuongea. Ndio maana tunauona utukufu na wema wako Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambao umetupa kibali kuwemo nyumbani mwako. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana usiyebadilika. Tunasema asante kwa ajili ya rehema zako Bwana. Tazama, ilikuwa ni usiku wa jana, imekuwa ni asubuhi, na sasa tunaona wema wako Bwana. Tunakuabudu, tunakutukuza wewe peke yako. Unastahili Jehova. Asante kwa ajili ya kutupa neema kuwemo nyumbani mwako. Unastahili Bwana, katika jina la Yesu. Asante Baba, hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. Katika jina la Yesu tunaomba ubariki kazi hii Bwana, bariki ibada ya asubuhi, nenda nasi Bwana, ukamalize pia nasi katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo naomba tuketi. Somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya kipindi cha tafakari asubuhi linaitwa kurejesha utukufu uliopotea. Kurejesha utukufu uliopotea. Kurejesha utukufu uliopotea. Mpendwa katika Bwana, utukufu uliopotea ni nini? Mungu alipomuumba mwanadamu, na usiangalie mwanadamu mwingine, angalia wewe, alipokuumba wewe, Biblia anasema akawapa nafasi ya kumiliki ili watawale vile alivyoviumba Mungu kwa makusudi yake. Kwa alipokuumba wewe, aliwekeza vipawa mbalimbali ndani yako. Yawezekana hapa kuna mtu ni mwinjilisti mzuri au ni mchungaji, lakini njia imefungwa, hawezi kuwa mchungaji kwa sababu vita. Mwingine ni mwinjilisti lakini anashindwa, ajui aanzie wapi, aende wapi, lakini anasikia moyoni mwake nimeitwa kwa mwinjilisti, lakini njia imefungwa, utukufu umeondoka.
Kuna mwingine inawezekana labda ni mwimbaji.